Sema tena amin. Ndugu zangu, leo nataka nizungumze maneno kwa uchache sana sana sana. Shekhe pale katika mazungumzo yake alizungumza sana kuhusu sihiri, kuhusiana na uchawi. Wallahi kuna watu wananunua uchawi, yani laiti kama Allah angetujalia lile jicho la kuona namna katika kijiji hiki, vijiji vingine, maeneo mengine, wachawi wallahi wanatuharibia sana katika mambo yetu. Mwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wachawi wote waingize motoni, tuseme amin. Leo kwa haraka haraka, kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutaeleza kwa ufupi sana kwanza nini maana ya uchawi, kwa sababu siku zote tunasikia tu uchawi, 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 hatujui nini maana ya uchawi na nani aliyoleta uchawi na kwa nini umeitwa uchawi na kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala alikubali mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulogwa kupitia uchawi, aliyakuwa uchawi hauwezi kumdhuru mtu yeyote mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atake. Tuseme amin. Sema tena amin. Na kama muda utatosha, tutaelezea, tutayafungua mafundo 11 ambayo amefungwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusemeni insha Allah. Ndugu zangu katika imani, uchawi kwa Kiarabu unaitwa sihiri, na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezielezea kuna sihiri, mashuri na sahiri. Sihiri ni uchawi ule wenyewe, asili ya uchawi. Maana ya uchawi asali wa matari katika kile kitabu tunaambiwa ni sarfu shay'in an haqiqatihi ila ghairi. Uchawi ni kukibadilisha kitu kutoka katika asili yake na kukipeleka katika asili nyingine. Leo wengi hapa tunawajua watu wa Mazingaombwe, tunajua watu wa Mazingaombwe Waislamu. Wale watu walikuwa wanafika kama hapa, wanapiga matangazo yao, au wanafika mashuleni, wanakatakata zile karatasi, alafu wanachukua gazeti, ile gazeti wanalifunga kama vile zamani ambapo tulikuwa tunafungiwa msokoto wa sukari, wanatia mule yale makaratasi, wanazungumza maneno yao, yale makaratasi yanazuka 10,000 tu. Wahi kuona tujawahi kuona Waislamu walikuwa wanabadilisha ule katika uchawi aina 410, ule uchawi unaitwa sihiri al-a'yun, uchawi wa mazingaombwe ambayo shekhe hapa ameuzungumzia, uchawi wa kiini macho. Leo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi utatoka na faida kubwa kabisa, na kama muda utatosha tutaeleza namna gani ukimwona mchawi hivi, ukikutana naye mtu hivi umjue kama huyo mchawi ama sio mchawi. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuthibitishe kwa hilo, tuseme amin. Ndugu zangu, uchawi ni kitu kibaya sana. Uchawi wa mazingaombwe ni kitu kibaya sana. Watu walikuwa wanaitwa watoto, wanachukua majani kama hayo madogo, wanatia mule, wanabadilisha inakuwa hereni, wanatia michanga, wanabadilisha michanga inakuwa sukari. Wewe unajiuliza, huyu ana uwezo wa kubadilisha mchanga ukawa sukari, kwa nini asiite magari kama yale mabinua makubwa makubwa, yale akajaza mchanga akabadilisha sukari, akauza akapata pesa? Unajua kabisa huu ni uchawi wa nini? Uchawi wa uongo, uchawi wa mazingaombwe, sihiri ayun, wanatubadilishia macho yetu. Na leo utakuta mchawi anatoka huko amepana ungo, amefanya jitihada kubwa, ameweza mpaka kutembea angani, anafika nyumba kubwa kama hiyo, mashallah, nyumba mzuri, anaingia ndani, anakuta pesa juu ya meza, lakini anaziacha pesa, anachukua nywele na kucha, alafu asubuhi anaenda kukopa mandazi. Huyo ana akili timamu? Sema ni wachawi wote hawana akili. Huko hakuna hata mtu mmoja anasema. Sema wachawi wote motoni. Na haya sio maneno yetu, ni maneno ya Allah. Anasema innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam. Innal ladhina kafaru, wale waliompinga Allah, waliokufuru, wal mushrikina, na washirikina wote, fi nari jahannam, wataingia katika moto wa jahannam, khalidina fiha, milele na milele. Allah ndo ameanza kutuambia wachawi wote watakwenda motoni. Tusemeni kwa sauti kubwa, wachawi wote motoni, wachawi wote motoni. Na msimwogope mchawi hata siku moja. Yaani hakuna kitu dhalili duniani kama uchawi, hakuna kabisa. Hivi nikuulize wewe, ushawahi kuona mchawi amekuja na basikeli pale kaipaki akakwambia ile basikeli amepata katika kazi ya uchawi? Ushawahi kuona hivyo? Sio basikeli, hata kisoswadi tu cha 20,000 itel labda amenunua kwa ajili ya kazi ya uchawi, ushawahi kuona? Lakini angalia kazi kubwa anayoifanya, anatoka nyumbani, anapaa angani, anakwenda mabenki, pesa anaziangalia tu, anachukua nywele hivi chungutwa kama hizi zilivyojaa nywele masaluni, angeenda kuomba saluni angepata nywele ngapi? Lakini anaingia anachukua nywele, alafu asubuhi anakwenda kukopa mandazi. Allah subhanahu wa ta'ala Wachawi wote motoni, tusemeni wachawi wote motoni. Na kwanza leo msimwogope mchawi, wallahi nakwambieni. Na uchawi Allah anaueleza katika Suratul Baqara aya 102. Allah anatuambia watabau ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru ila akhir al-aya. Allah anatupa taarifu mimi na wewe, anatuelezea mwanzo wa uchawi. Allah anasema watabau ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, wakayafuata waliokuja nayo mashaitani katika ufalme wa Suleiman. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra, akukufuru Suleimani, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Kwa sababu gani? Walikuwa wanawafundisha watu uchawi. Leo vijana wangapi wamekufa na bodaboda, wamechukuliwa misukule? Leo vijana wangapi utakuta mtu tu kafa ghafla. Wallahi, Mwenyezi Mungu akijalia vikao hivi nitakuelekeza hatua moja moja ambayo watu wanafanya kwa ajili ya kuchukua misukule, na utajuaje kama ndugu yako kafa kweli au amechukuliwa msukule? Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uzima na afya, tuseme amin. Ndio Allah anatuambia kule mwanzo wa uchawi, wakafuata watu. Mimi na wewe tuna tamaa sana, tunapenda sana miujiza. Akasema wakafuata waliokuja nayo mashaitani katika ufalme wa Suleiman. Wama kafara Suleiman, Suleimani hakukufuru bwana, walakinna shayatina kafaru, lakini mashaitani ndio waliokufuru. Yuallimuna nnasa sihra, walikuwa wanawafundisha watu uchawi. Wama unzila ala almalakaini bibabila Harut wa Marut, na kwa wanawafundisha yale yaliyoteremshwa na malaika wawili katika nchi ya Babel, kwa maana Harut wa Marut, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Walikuwa wamfundishi mtu uchawi mpaka wamwambie kwamba bwana, sisi ni fitna, usimkufuru Mola wako. Walikuwa wanachukua kitu hivi mfano wa jivu ama unga, wanaweka chini hapo, ndio watu wamejaa wengi. Baada ya kupigiwa matangazo, wanaambiwa nani na nani na nani na nani aje hapo, wanakuja mbele, wanachukua upanga, wanamkata mtu kichwa, kile kichwa kinarudishwa pale pale. Binadamu wanapenda sana miujiza, wakawa wanasema na mimi nataka nijiingize katika jambo hilo. Wanasema sawa, sharti la kwanza kabisa uondoe imani ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, uingie katika sifa za ushirikina. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio silaha ambazo wachawi wanazitumia. Mchawi anapotaka kujifundisha uchawi, kama kuna mchawi hapa adibisha, lakini ndio hivi hivi. Mchawi kwanza kabisa anaambiwa aoge damu ya hedhi. Katika Sabu Bakari huyu anatueleza katika zile sifa ambazo mchawi anataka kujifundisha nini, bwana anataka niingie katika kazi ya uchawi. Kwanza kabisa anatakiwa azipinge neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, wakati mwingine anaambiwa kila akiamka asome suratu Yasini. Unaamka unamwona mume wako kila siku anasoma suratu Yasini, aliyakuwa na janaba, wewe hujui mwanamke kawaida kashaoga janaba tayari. Inatakiwa asome suratu Yasini siku 40 aliyakuwa na janaba, kwa maana afanye kitu ambacho kitamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine anaambiwa andike suratul Fatiha kinyume nyume, alhamdulillahi rabbil alamin, ile yeye anaigeuza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio tunakuabudu na wewe tu ndio tunakuomba msaada. Yeye anaandika wewe hatukuabudu na wala hatukuombi msaada, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na mambo yako mengi, lakini hatuelezei huko. Kwa hiyo wale wachawi wakawa wanawafundisha watu uchawi, wanatoa utupu wao, wanakojolea vile vitu ambavyo wameweka chini, unatoka moshi mfano wa farasi unakwenda mbinguni. Wanaambiwa hiyo ndio imani yenu hapo tayari, kwa ajili ya kujifundisha uchawi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza dua. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alilogwa na mtu mmoja anaitwa Labid ibn Asam. Kwa nini Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala arogwe na Allah akubali uchawi huo? Aliyakuwa Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah, uchawi hauwezi kumroga mtu yeyote isipokuwa mpaka Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atake. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilogwa? Muda umekwenda sana, twende kwanza tukaone kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo tumkaribishe shekhe. Allah akijalia kesho kama tutaendelea kuwepo, Allah akitupa umri na afya, tutakuja kumaliza mambo mengi na mengi sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tujalie salama. Mtume wa Allah baada ya kuonekana anatangaza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu kubwa, Kama hivi mashekhe wanatoka Dar es Salaam, wanatoka maeneo mbalimbali kwenda kumtangaza Allah. Mtume ndio ilikuwa hivyo hivyo, anaenda Taifu, anakwenda wapi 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 kwa ajili ya kumtangaza Allah. Watu jambo lile walilizuia wakashindwa. Mwisho kabisa wakaona watumie uchawi wamroge Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wakaenda kwa mfanyakazi kijakazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakamwendea yule kijana. Baada ya kumwendea yule kijana, wakamwambia tunahitaji nywele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisa ni kirefu. Nywele akaipata katika kitanda chake, nywele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo wakaenda kumroga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakachukua mizizi ya mtende usiozaa, wakachukua haija na fajar na baadhi ya vitu, wakapuliza, wakafunga mafundo 11. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kupata maradhi ndani ya miezi 6. Mtume wa Allah alikuwa anapotea. Allah alikubali uchawi aliogewe nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hali yake ikaanza kubadilika. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala akawa anasahau. Mtume wa Allah anatembea hivi, anafika njiani, watu wanamwona ghafla tu mtume ameinama na hakuna kitu chochote kinachomsababishia kufanya vile. Mtume wa Allah alikuwa anamuomba maji Mama Aisha radhiallahu anha, kanipe maji, anaendea maji, anakunywa sekunde 5 tu. Mtume wa Allah anamwagiza tena maji, anamwambia ya Rasulullah, umeniagiza maji, nimekuletea maji, mbona ananiomba tena maji? Mtume wa Allah akaanza kuvurugikiwa katika ubongo wake. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala yakamota majipu 11 katika mwili wake kwa muda wa miezi 6. Mtume wa Allah anaumwa, maswahaba wanashangaa wafanye nini? Mtume wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko katika hali mbaya. Siku moja Allah subhanahu wa ta'ala akawateremsha malaika wawili, Jibril na Mikail, wakamkuta bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyakuwa kalala ndani. Wameteremka wale malaika wakawa wanaulizana, amefanywa nini mtu huyu? Wakasema matbubu, mtu amelogwa. Nani alladhi tabahu, nani ambaye amemloga? Wakasema Labid ibn Asam ndo ambaye amemfanyia kitendo cha kumloga. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Analogwa mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale malaika wakamshika kichwani, wakamsomea bismillah rukik Allahu yashfik min kulli da'i yudhik au aini hasidin Allahu yashfik. Wakamsomea qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq, sura mbili zenye maajabu makubwa sana. Allah ametuletea dawa mimi na wewe baada ya kulogwa mtume wa Allah. Allah alitaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arogwe, ili mradi mimi na wewe tusipate tena nafasi ya kuturoga mtu wowote. Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wakamshika akasomewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qul a'udhu birabbin nas na qul a'udhu birabbil falaq, zile sura mbili kuchanganya zina aya 11. Ikawa kila akisomewa aya moja Mtume wa Allah kule katika kisima mafundo yanafunguka, kwa sababu ule uchawi ulienda kuwekwa katika kisima cha Dharwan cha kabila cha makabila ya Buraji. Kuna makabila sio ya Makonde na lakini kule kuna makabila ya Waarabu, kuna kabila zilikuwa zinaitwa Zuraiqi. Katika lile kabila lao walikuwa na kisima kikubwa sana kinaitwa Dharwan. Yule bwana baada ya kuchukua ule uchawi akaenda kuweka katika kile kisima. Mtume wa Allah baada ya kusomewa yale maneno akamwita Mama Aisha akamwambia, Allah subhanahu wa ta'ala leo ameniponyesha ugonjwa wangu. Akamwita Ammar bin Yasir, akawaita Abubakar, akawaita na baadhi ya maswahaba, wakaenda katika kile kisima, wakiangalia, wallahi wanaona uchafu mfano wa aina una harufu mbaya sana umefunguka. Maswahaba wanarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanalia, wanasema, ya Allah, watu hawa wamemfanya nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Angalia mambo anayomfanyia Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maswahaba wanakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanatoa machozi maswahaba, wanamwambia ya Rasulullah, tuwafanye nini watu hawa wamekufanyia jambo baya kabisa? Angalia mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wa Allah anasema waache, malipo yao yako kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumswalie Mtume Muhammad, tumswalie tena Mtume Muhammad, tumswalie tena Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli.
Ndugu zangu katika imani, baada ya hapo tena Allah subhanahu wa ta'ala akatufundisha jambo kubwa sana. Leo naomba tuishie hapa, lakini nakupa dawa kubwa sana Miongoni mwa dawa hizo wengi wetu tunazifahamu, lakini tunazidharau. Wallahi, mchawi yeyote duniani, hata awe mchawi gwiji kiasi gani, ukisoma kwa dhati kabisa maneno haya ambayo amefundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ukalala na udhu kwa ajili ya kutafuta sifa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukasoma qul a'udhu birabbin nas, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ukasoma suratul Fatiha kwa maana ile alhamdu, aliyakuwa unauzu, unasoma viganja vyako umevinyanyua kama mtu ambaye anaomba dua, ukasoma qul a'udhu birabbil falaq mara tatu ama mara saba, ukasoma na qul a'udhu birabbin nasi. Yale maneno wakati unasoma unafanya kama unatema mate madogo madogo katika viganja vyako, ukajipakaza mwili mzima. Wallahi mpaka dunia itakwisha. Hata kama mchana mzima ulikuwa unagombana na kutukanana na wachawi, hakuna mchawi yeyote ambaye ataweza kukuingilia katika nyumba yako. Dawa hiyo, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee makosa yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde na wachawi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kuyasikiliza maneno ya kuyafuata yale yaliyokuwa mazuri yake. Tusemeni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.